Kunguni. Hii kunguni siko na siku karibu, mimi nimeishi hii karibu maka 40, iko hapa maka 40 hii bolodi. Hii bolodi ni yangu. Maka 40 mimi niko hapa, hii bolodi ni yangu. Kutoka siku hiyo hii kitu hata kama nafanya nini kitu, wakati tunafikisha hapa leo, mimi nanunua mbilibili ni magadi na Omo ni chamuse, alafu saa hiyo inaweka burasha ina kama kitanda ni ya bao, mimi naosha, mimi naosha, mimi naosha. Ikikaa kama miezi 2 inapoika kidogo, ikikaa kidogo tena naanza, ikianza tunafanya hivyo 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 tu mpaka mimi nashinda. Hata juzi wakati sisi tuko huko, mimi naomba mzee, mimi naambia nipate dawa nijaribu sasa dawa yako hii mpaka nisikie kama itulishe kidogo, kama ni muda, kama ninarudi. Hii kitu maka mizima hajafunga, hakuna mtu jua kitanda hii unafunga tu hivi chini, tunaweka jua ni msumari inawacha. Hii kitu ana dawa kwanza, kwa kama naingia nguo hivi, kama naingia miili yako, alafu si damu ya miili yako ndio nakanya hivi inakuliwa. Wewe akisha sima sitima one, dakika hiyo kulala ni ngumu, dakika hiyo kulala ni ngumu. Haya, ikichukua kidogo simu otochi kama na fungua woi vile nakimbia wewe nashangaa hiyo. Hii kitu ni mbaya. Hii na imesumbua sisi kwanza bula pesa tu. Mwenye anajifinya siri yake ni taabu yake akuliwe, lakini mimi hapa nataka kuficha siri ya hilka. Hilka ni kitu moja mbaya. Afadhali we gangana maisha. Sasa kama anafanyanga kitanda hivi, miili yako tu dawa ugonjwa miili hii inatokanga tu kwa miili yako nakula na banda juu. We kifurudisha kesho takuta hapa yote imekuwa kama makaa. Mpaka tunashinda tunawacha kabisa kufunga hii neti kwanza, neti tumewacha kabisa. Hii neti maka mizima hajafunga. Hii maka mizima hii maka tuko naye hii hajafunga, haja kuna kitu weka kwa kitanda. Bila hivyo tu tunalalanga. Mimi naambia hata jana, mimi naambia toeni chomeni hii kitu. Tuba kabisa nje. Mattress umechoma kabisa mmoja kubwa tena. Ikitengeleza leo ukiweka kitu wiki moja wiki mbili utakuta. Sandarwa kama anarudisha wiki mbili utakuta. Tafanya nini saa hiyo? Sasa tunashinda kuokoa hata weka hata imeweka kwa bilibili, tumeweka Omo, tumeweka magadi, tumeweka tunasaga yote, tumeshinda kufanya kazi hiyo. Weka bilibili kwanza, ile bilibili ile kidogo kidogo, weka katakata, tuanga, weka magadi, weka Omo, chamusa. Kama nafikiri unapika na ugali, ikichamusa basi chukua burasha, osha kitanda yote kabisa.
Kunguni na wametusumbua sana. Hata ukijaribu kucontrol yao ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa sababu wanajificha mahali, hata ukipiga dawa na nini wanaendelea kurudi kurudi baada. Sasa kwa muda ya karibu mwaka 2 wametusumbua sana hapa, na wakikuuma huwezi kulala, mkono mahali hiyo ambayo umeumwa inavimba, alafu unajikuna na huwezi kulala. Watoto wameshindwa kulala, hata inasumbua singizi, na kwa hivyo hata inasumbua masomo ya watoto. Hawawezi enda shule kwa sababu wakati wangekuwa wanalala wanaumwa na hizo vitu, wanashindwa kulala, wakiamka wanaamuka late. Hata ukiangalia kwa shule zetu za hapa karibu, rate ya watoto kukosa kuja shule iko juu sana. Kwa watoto 500 katika shule, kwa mchana moja absent inaweza kuwa hata kama 50 namna hii, na ukitranslate hiyo 50 kwa wiki ni mingi sana, eh? Ni 250 absent. So unaona ina affect masomo zaidi. Alafu sasa huwa tunapiga dawa, lakini dawa hiyo ambayo tunapiga hatujui namna ya kutumia. Labda inahitaji wataalamu wa kutengeneza madawa hizo ama wenye ujuzi wakuje waonyeshe sisi namna ya kupiga hiyo dawa. Ni usiku inapigwa ama mchana ama ni wakati gani ama ni sehemu gani ya nyumba inapigwa, kwa sababu na pia watufundishe namna ya kuzuia isikue mingi ama ipungue, eh? Good. Wanaweza kuwa ndani ya nguo, wanaweza kuwa ndani ya sofa set, wanaweza kuwa hata ile nguo kitambaa ambayo unaanika juu, wanaweza kuwa kwa kitanda, kwa blanketi, kwa shuka. Ni ngumu sana hii mdudu. Anafanana na mende. Ukimwangalia anafanana na mende, lakini yeye ni mdogo na ni kakikuuma ni uchungu sana. Ukiwa kwa mkutano na unaweza kuwa umebeba kwa koti na umekaa mbele ya mkutano vizuri, karibu high table, ile inaitwa high table, inaweza tokea hapo ndani itembee juu ya koti yako sehemu ya nje, na alafu mwenye anakaa na wewe anakwambia iko dudu hapa inakutembelea. Hata wengine hawajui ni dudu gani hiyo, wanafikiri dudu ya kawaida, kumbe ni ile dudu anauma mtu, unasikia uchungu mpaka unashindwa kulala. Tu hapa hawajui hata ni nini, hata ni mshangao, wanaona hii. Unajua watu wetu hapa ni wanaishi katika kichaka, wanahama na ng'ombe na mbuzi na nini, hawaoni hii kitu, lakini kwa manyata hapa wakikuja waumwe naye wamepatikana kweli kweli, kwa sababu hawajui ni mnyama gani hii, hawajui ni mdudu gani hii, hawajaona hata samani. Sasa inawasumbua sana.
Alafu huyo kunguni muda mingi alikuwa anasumbua sisi, nasumbua kabisa, hata watoto halali. Alafu iko ngine tena kidogo kidogo inaitwa sijui inaitwa nani, inaingianga maji, eh? Hii ndio sasa sisi namwagamaga tu maji, magamaga boda ile kidogo, alafu unapotea. Watu wengine iko nazo tu, si mimi peke yangu. Mi naona wengine inatoa kitanda nje na mattress, eh? Na magamaga maji moto, eh? Hivyo tu. Serikali ya kaunti hakuna kitu nasaidia kwanza, ajui hata sisi. Serikali ya kaunti kwanza itoka sina jenga natoka sisi wengine bado ona hata na macho.
Wale wanakuwa infested sana generally ni low income earners, sio wale wenye pesa. I don't know, nashangaa kwa nini, lakini wamekuwa wamevamiwa. Most of them are poor people, wale wanavamiwa na hiki. Usually for those who try to beat up, they hire those with the pumps and they spray, but those pump attendants are not effective. It's not eliminating the bed bugs.